Lakini naibu wa rais William Ruto amesema hatajiuzulu kutoka serikali kama alivyoshinikizwa na Rais Uhuru Kenyatta.
Naam, kulingana na Ruto hana lolote la kulaumiwa na kusisitiza ni rais aliyempokonya majukumu yake na akampokeza waziri wa usalama wa kitaifa Daktari Fred Matiang'i mwaka 2018.
Na kama anavyotuarifu Francis Gachuri, Ruto na wenzake katika Kenya Kwanza wanasema sharti rais aubebe mzigo wa yote yaliyokwenda kombo serikalini ikiwemo kupanda kwa gharama ya maisha.
Si siri tena kuwa uhusiano wa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ni sawa na ule wa maji na mafuta. Na baada ya ndoa ya Uhuruto kusambaratika, usuhuba wao umegeuka masumbu ya moja kwa moja katika ulingo wa kisiasa. Hii leo katika pitapita zake kaunti za Bungoma na Busia, Ruto kwa mara nyingine amejibu shinikizo la kujiuzulu lililowekwa na Rais Kenyatta katika maadhimisho ya Labor Day.
When I am required to give any advice, when I am required to discharge any responsibility, I am ready because I am deputy president until the 8th of August this year.
Kulingana na Ruto, agizo la rais la kwanza la mwaka 2019 lilibadili mpangilio wa serikali na kumpokonya majukumu aliyokuwa akitekeleza muhula wa kwanza wa Jubilee, majukumu anayosema yalipokezwa waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i.
Sasa ningetekeleza wapi, my friend? Na wewe uliniambia mwenyewe unataka watu wengine wakusaidie hiyo kazi. Si sasa ulaumu wale ambao wameshindwa na hiyo kazi? Na mimi nimesema niko tayari. Kama umeona wale ambao uliwapatia haya majukumu wameshindwa, mimi niko tayari kufanya hiyo kazi mapema.
Nimeona some people telling you that you must resign. Tell them they did not put you in that office. You are put there by the people of Kenya. And resigning is not part of your vocabulary. And it will never be.
Mkondo wa Uhuruto kulingana na naibu rais ulibadilishwa pakubwa na handsheki ya mwezi Machi mwaka 2018 kati ya rais na aliyekuwa mpinzani wake mkuu, kinara wa chungwa Raila Odinga.
Si hawa watu bwana Kitendawili si ndio amekuwa akijifanya ati ndio advisor ya Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta mwenyewe ametuambia mambo imekwama kwa sababu hawa watu wameshindwa. Sasa kama wameshindwa kitu kidogo ya kuadvise a sitting president, wataweza kweli kuendesha a government? Si ni watu ya kwenda nyumbani?
Tunataka tuwatandike tarehe 9 mwezi wa 8 kupitia kwa ballot. Hatuwezi kukuwa na watu ambao wamefikiri kwamba sisi tumekuwa vibaraka wao, sisi ni watu wa kuchezewa, sisi ni watu ambao wanatufuruta kama ile ng'ombe imewekwa nyororo hapa, unafuruta inatembea tu na wewe.
Kuna wengine ambao miaka nenda miaka rudi wametuweka pahali wao ni kuzungumza, wanazungumza. Wakija kwa mkutano ni wao wanazungumza because they have a slave owner mentality. Wanafikiri sisi wengine ni wafanyikazi wao.
Mikwaruzano kati ya rais na naibu wake ni mojawapo wa maswala nyeti katika mchuano wa Ikulu, huku zikiwa zimesalia siku 93 kabla ya kipute hicho. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.